Taabwe nzirugavu nga tuli.
Bana, mara ya mwisho kumwona Zari akiwa kwenye mudi kama hii hapa, nakumbuka vizuri, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 4 hivi kama sikosei, na hiyo ilikuwa ni baada tu ya Diamond Platnumz kusema kwamba yeye anamjua Zari vizuri kabisa na anajua kwamba Zari akitaka kurudiana naye basi itakuwa ni jambo la sekunde moja. Na Zari baada ya kusikia maneno haya, Zari alipata hasira sana kwa sababu Diamond Platnumz ni kama alikuwa amemchukulia chipu hivi, lakini pia ni kama alikuwa amemvunjia heshima mume wa Zari the Boss Lady ambaye anafahamika kwa jina la Shakibu. Hivyo Zari siku ile kweli alicharuka na alipata hasira kubwa sana na vitu kama hivyo, lakini hasira hii imeonekana jana na leo. Zari jana moja kwa moja kupitia Instagram ametuonyesha kwamba amefika Dubai, yeye pamoja na familia yake wameenda Dubai kwa ajili ya vacation. Na of course kama ambavyo unajua, wiki iliyopita hapa kuna video ya wakina Tiffah walikuwa wanamuomba Zari hata siku moja at least waweze wakatoka vacation waende sehemu yote kuenjoy na vitu kama hivyo, na Zari akasema msiwaze, nitawafanyia surprise siku moja. Hivyo jana ndo hiyo siku ambayo Zari amewafanyia watoto wake surprise, na moja kwa moja wameenda Dubai kwa ajili ya vacation na kula bata zuri kabisa. Na kuna video mbalimbali ambazo Zari ametuonyesha namna sehemu ambayo wamefikia, namna ambavyo ilivyo nzuri na vitu kama hivyo. Ni hoteli ambayo inaonekana kabisa kwamba ni hoteli ya gharama na mambo kama hayo. Sasa bwana wa Tanzania pamoja na mashabiki wa Zari hasa wa Uganda wamemjia juu sana Zari kutokana na kutumia pesa vibaya, na watu wengi wanasema kwamba Zari ni kama anatumia pesa za Ivan the Don vibaya. Ivan ndo alikuwa mume wa kwanza kabisa wa Zari ambaye hadi sasa hivi alizaa naye watoto watatu tu, na Ivan kwa bahati mbaya alifariki 2016 hivyo. Sasa asilimia kubwa ya mashabiki wameanza kumsema vibaya Zari kwamba sasa hivi Zari anatumbua pesa za Ivan, lakini pia anatumia vibaya pesa za Ivan kwa auti za hapa na pale na vitu kama hivyo. Sasa Zari amechukizwa sana na amewasema vibaya mno hao wote ambao wanamsema vibaya. Kuna hizi hapa video ambazo amezipost kupitia akaunti yake Snapchat, na kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya ameongea kwa lugha ya Kiganda, hivyo ni ngumu sana kuelewa hili jambo ambalo Zari analiongelea kupitia hizi hapa video. Lakini moja kwa moja watu wengi wanasema hapa Zari amechukizwa baada ya mashabiki kuanza kumpangia namna ya kuishi maisha yake, lakini pia namna ya kuanza kumwambia kwamba Zari sasa hivi anatumia pesa za Ivan vibaya na anaenjoy na watoto wa Diamond Platnumz baada ya kuenjoy na watoto wa Ivan Ssemwanga. Hilo ni jambo ambalo Zari hajapendezwa kabisa, na amesema jamani, naomba mnikome na mniachie maisha yangu niweze kuenjoy namna ambavyo mimi nahitaji. Bana Zari tunamjua vizuri kabisa kwamba akiamua bifu analiweza kweli kweli, na sasa hivi Zari amewajibu vibaya sana watu wote ambao wanamfuatilia kuhusiana na jinsi ambavyo anaishi na vitu kama hivyo, na amepost video zote hizo kupitia Snapchat. Lakini sijaelewa maneno mengi sana ambayo Zari ameweza kuongea kupitia hizo hapa video, na of course kama umeelewa basi ningependa sana hapo chini utanielezea vizuri kabisa kwamba hapa Zari alikuwa anamaanisha nini. Video zote hizi zinapatikana kwenye ukurasa wa Snapchat wa Zari the Boss Lady. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.